Mbiu ya mgambo iliapo jua kuna jambo, kwa wanasiasa hakuna lolote hufanyika kama ajali bali huwa limepangwa.
We driver. Habari yako?
Wiki jana video za kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka zilisambaa kote mtandaoni akiwa anaigiza na baadhi waliobobea na kutambulika hapa nchini.
Kama si corona, ningekusalamia.
Katika video hizo kuna jambo lililokuwa wazi kuwa kiongozi huwa alikuwa anauza sera zake na kuwa na maono fulani iwapo atatoa uongozi wa nchi hii.
Kwa hivyo mkulima wa miwa wewe?
Mimi ni mkulima wa miwa na swali yangu moja ni hivi.
Ehe. Ndio.
Kwa sababu sasa mambo ya sukari imeharibika.
Ndio.
Kitambo tulikuwa tunaenda kwa duka tunapata brands za sukari ni zile zimetengenezwa hapa. Sasa tena tunashangaa kwani mambo ya sukari ilifanyika aje? Utatusaidia aje?
Kilimo kitakuwa mstari wa kwanza. Kwa hivyo lazima tufufue mambo ya sukari, sio tu ya Sony Sugar na kwingineko, bali pia eneo nzima ya magharibi.
Unanirudisha roho.
Nilistaajabu juzi nikaenda nikaona upande wa Mumias, sasa badala ya miwa kumea kule, sasa ni ng'ombe wanalishwa.
Na hiyo ni kitu inaua roho sana.
Karibu mimi
Kalonzo vilevile anaonekana kushabikia mchakato wa BBI ambayo hatima yake inasubiriwa bungeni.
najua vile mimi na ndugu Tinga tumekuwa kama kidole
Chanda na pete. Na ulikuwa wewe ndio ulikuwa Joshua ama Caleb?
chanda na pete. Tulipata kule mto umejaa crocodile.
Mayo, mayo. Kupita kakuwa shida.
Ndio atasema yeye na Uhuru wanajenga daraja, Wakenya wote wavuke, na sisi wenyewe tunaunga mkono.
Watu wapite.
Katika suala la usawa wa jinsia uongozini, Kalonzo anatoa hakikisho ya sheria thuluthi mbili kutimizwa.
Tunaamini kwamba kina mama, hata serikali itakuwa 50-50. Tunaamini wasichana kina mama.
Kweli? Niambie ukweli mheshimiwa.
Nakwambia ukweli kabisa.
Ni promise to bet. To bet ukikosa umembet na mimi.
Nibembeti na wewe.
Usiko.
Na kuhusu migawanyiko kwa misingi ya kikabila,
Miaka 10 ijayo ni lazima kuwa nchi yenye utulivu, nchi ambayo ukabila utakuwa umefifia.
Correct.
Tutatambua kwamba ndio wewe Mjaluo, mimi Mkamba, Wakikuyu, Waluhya, Wamijikenda, lakini zote tunasema Kenya moja.
Kabisa.
Kwanza nchi iwe moja. One Kenya land.
siku ya Jumamosi kundi la wasanii likiongozwa na msanii wa mtindo wa kufoka Brian Robert Ouko almaarufu Khaligraph Jones walimtembelea naibu rais William Ruto katika makao yake ya Karen jijini Nairobi. Baada ya mkutano huo, Ruto aliweka bayana kwenye mtandao wake wa Facebook na Twitter waliozungumza kwa mapana na marefu na kutoa hakikisho kuwa mapendekezo yao kuhusu COVID-19 yatazingatiwa. Miezi kadhaa iliyopita, kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga alikutana na vijana na kuwarai kuunga mkono ripoti ya BBI kwani ina maono mazuri kwao. Vilevile, baada ya kusitisha mikutano ya hadhara kutokana na hali ya korona nchini, vyama mbalimbali vinaendelea na zoezi la kusajili wanachama kwa njia ya mtandao. Mbinu hizo zote za wanasiasa zinaonekana kuwalenga vijana mbele ya uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na takwimu, 70% ya idadi ya watu nchini Kenya ni vijana wakiwa kati ya umri wa miaka 18 na 35. Hivyo basi, kwa wanasiasa, yeyote anayenuia kuongoza taifa hili lazima atafute uungwaji mkono mkubwa kutoka kwao.
Ile siku nitasikia nikiwa nyumbani ati I, Stephen Kalonzo Musyoka, do solemnly swear that I will abide by the laws of this country. Na mimi nitakuwa napiga pasi nikijitayarisha kwa promotion.
Titus Ouma, Kakamega.